Jibu tu, na unajua hasira ni ya nani?
Labda ukasirike, mimi sijakasirika.
Najua unaongeaga hivyo, mimi najua, mimi nakujua unaongeaga hivyo, lakini nataka utulie.
Oh, eh. Yeah.
Wewe umesema Ibilisi yako na vizuri.
Akona kizazi.
Mimi nataka nikuoneshe kizazi cha Ibilisi ni hiki 6:112 Qurani.
Peana mic nifunze na ule niulize ule swali.
Mpe kwanza, kwa nini? Mpe huyo, mpe.
Hadi sijibizani na wewe.
Namleta, lakini nataka nikutolee hiyo haya alafu nimlete tena. Kwa sababu hapo kuna kitu mnapoteza. 6:112.
600
Anajua, tulia wewe, ushindo katika jina langu. Twende.
ashindwe.
Ehe.
Inasema 612 Qurani.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha. Alafu mrefu anataka kuja kujibu Yohana 3:16, ujibu uruke tupewe sister. Sister nimesikia. Hebu enda pale sister tukusikilize unasema nini. Soma hiyo andiko kwanza.
Na namna hii
Nataka nioneshe Titus kizazi cha Ibilisi ndani ya Korani. Amesema tusiende kwa Biblia. Twende.
inasema na namna hii tumemfanya kila nabii maadui, nao ni mashetani,
Ndio. Ndio. Safi. Sikiliza Titus wewe. Kila nabii amefanyiwa maadui ambao ndio.
ni mashetani katika watu
Kwa hivyo kuna mashetani katika watu.
na wenzio maneno na wenzi wao maneno ya kupambanua.
Ndio. Ndio. Pana, rudia tena, umeruka mwanangu. Ndio.
Inasema na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, na wao ni mashetani katika watu
Safi. Ndio. Ehe. Wa kumbe kuna mashetani katika safi.
na wenzao maneno ya kupamba pamba.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo Titus, kuna watu ambao ni mashetani. Mfano, ule jamaa alitoa mtoto macho, kama si shetani ni nani? Huyo ni shetani na ni mfuasi wa shetani. Huyo ndio kizazi cha Ibilisi, na ndio Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndio mnapenda kuzitenda. Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hiyo ndio kizazi cha Ibilisi. Mtu mwenye anapinga Mungu, anafanya kinyume, ndiye anakuwa wafuasi wa Ibilisi. Hivyo tu. Alafu wewe mtoto, acha sasa ninakuja hapo 19. Subiri Titus, msamaha. Hebu tusikilize sister, alafu Titus arudie. Hiyo tumemaliza. Tulia. Sister, leta swali. Habari sister?
Habari zenu.
Mzuri.
Kwanza
Jina kidogo tu.
naitwa Edith.
Shika hivi. Unaitwa
Naitwa Edith.
Edith. Oh, karibu kwa mkutano wa Waislamu. Uko na swali?
Cha kwanza kusema ni
Titus usiende hasa na nakutaka. Aha.
mimi kama Mkristo sijafundishwa kuargue na maandiko kwa sababu maandiko ni Mungu mwenyewe anatuongelesha.
Ndio. Aha. Vizuri sister.
Hakuna venye tunaweza kaa hapa tuna argue na maandiko.
Unaona?
Nipe time yangu tafadhali.
Haya.
Kitu ingine najua ni wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Nani amekupea uhuru wa kuingia kwenye Biblia utakavyo? Mimi na wewe si wa imani moja.
Nijibu.
Tulia, nipe time yangu.
Oh.
Mimi na wewe sio imani moja, na maandiko inatuambia vizuri sana, whoever does not believe in the Son hana eternal life.
Sawa. Aha. Hiyo ni ukweli.
Nipe time yangu.
Ndio.
Na sisi kama Wakristo si ati mnakuja hapa kutuonyesha we are in the wrong.
Ah.
We believe, sisi tunaamini Yesu.
Unaweza acha niongee kidogo?
Nipe time yangu kwanza.
Haya. Aha.
Sisi tunaamini Yesu, tunaamini alikuja akavaa mwili kama sisi in the flesh.
Ndio. Aha. Ndio.
Alikuja in the
Kidogo hapo unieleweshe kidogo tu. Yesu alikuja in the
Yesu ni Mungu.
Oh, sikuwa nimekuelewa.
Ya kwanza tuelewane, Yesu ni Mungu.
Ndio. Aha. Kidogo tu sister, mimi sijakataa. Wala sitaki tuende ati watu waone mimi ninakunyanyasa ama unaninyanyasa.
Tulia, umekuwa na time yako, si ndio?
Umesema Yesu ni nani?
Nipe time yangu.
Aha, sawa. Ndio mimi.
Yesu ni Mungu.
Eh?
Yesu ni Mungu.
Nilikuwa na swali hapo kidogo alafu uende.
Tulia kwanza.
Wacha malize, wacha malize.
Aha.
Yesu ni Mungu.
Eh.
Ndio maana akuje aweze sisi kutuokoa kutoka dhambi, lazima angeuvaa mwili kama wetu, akuje abebe dhambi zetu na mwili wake, aende azikufie msalabani, ndio sisi tuweze kuokolewa.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Vizuri. Aha.
Na kama hiyo si imani yako, sisi tunaamini hivyo. Ya pili ni
Kidogo sister tu please, nitakupea time. Nataka nikuulize tu.
tulia, mi napeana vitu zangu, nitakupea wewe time yako.
Alafu utanipea pia mi time. Haya, na usiende.
Kwenda naweza enda basi.
Sister.
Ya pili ni kila mtu ana imani yake.
Ndio. Eh. Aha.
Hata sisi Wakristo kuna Wakristo wengi, lakini unapata imani ni tofauti.
Ndio. Oh, unasema Wakristo ni wengi lakini imani ni tofauti.
Lakini kuna injili ambayo ni ya kweli ambayo itatupeleka mbinguni sisi wote. Na ya kwanza kujua ni kama uko moyo wako huwezi inherit the kingdom of God. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hebu rudia. Ati kama uko
Lazima dhambi zako zote ziondolewe na Yesu Kristo, na kama umwamini na bado uko na dhambi ndani yako, hautaurithi ufalme wa mbinguni.
na nani? Oh. Ndio. Ninaweza uliza swali kidogo hapo. Kwa hivyo lazima Yesu atubebee nini?
Dhambi zetu.
Kwa hivyo wewe saa hizi sina shida.
Juu yeye ni mtakatifu, hakuwa na dhambi yeye.
Sina shida.
Alikuja achukue zetu sisi, hakuwa na dhambi yeye.
Yesu ana nini? Vizuri.
Tulia kwanza, ndio maana akakuja yeye atubebee dhambi zetu zote.
Aha. Ndio.
Ndio sisi tuna exchange, sisi anatuacha tukuwe watakatifu, sisi tunapatia dhambi zetu zote.
Kwa hivyo wewe una dhambi.
Na Biblia, mimi sina dhambi katika roho yangu, sina dhambi.
Aha, subiri.
Tulia kwanza kidogo brother.
Sawa. Aha.
Kitu kingine ni Yesu alikuja akiwa ametumwa na Mungu.
Ndio.
We believe in the Trinity.
Kidogo hapo. Yesu ametumwa na nani?
Tulia kwanza, we believe in the Trinity.
Unajua unanichanganya.
Watatu kwa mmoja.
Oh, Mungu Baba na umekosea.
Kuna Mungu Roho na
Mungu Baba, Mungu Mwana Aya.
Mungu na Roho Mtakatifu, na wote watatu hufanya kazi pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo ili tuweze kuokolewa, lazima hiyo kazi ingefanyika.
Ndio. Mimi hata sikatai. Sasa sister, nisikilize vizuri. Umesema hauna nini?
Sina dhambi.
1:8 waraka wa Yohana. Sikiliza, tunauliza Biblia kama sister ako na dhambi au hana.
Kama mtalamba kweli.
Twende.
Waraka wa Yohana.
1:8 alafu harakisha nani anataka.
Time ndio
Twende.
Asikilize kwa makini.
hiyo imeisha.
Ndio, sikiliza sister. Aha.
Tukisema kwamba
Tukisema kama sister ati sisi hatuna dhambi, mpe.
hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Kumbe sister, ukisema hauna dhambi unafanya nini?
Turudi katika kitabu.
Kidogo tu tutarudi tu, mimi sina shida na kuuliza. Biblia inasema ukisema hauna dhambi unafanya nini?
Lakini wacha nikwambie, sisi kama Wakristo hatuwezi soma Biblia kama kitabu, kwa sababu hiyo maandiko hiyo hiyo inatupea jibu, inatuambia tumefanyika watakatifu hivyo bure,
Mimi sijakataa. Aha. Ndio. Ndio.
na kama haujatoa kitu ama kama hujafanya kitu chochote.
Mimi sikatai.
Kwa hivyo hii maandiko ikikuja kuandikwa hapa, kuna kenye ilikuwa imehappen before, ama lazima andiko ilienda na andiko lingine.
Inasema content. Ehe.
Lazima andiko lienda na andiko lingine.
Hizi zingine.
Na ukitaka vizuri, kuja tukae chini tuongee, ujue meaning ya hiyo maandiko, kwa sababu
Ndio. Ah, kidogo tu nitakuja, sina shida. Kidogo andiko, lakini nasema tukisema hatuna dhambi tunafanya nini?
Nikaribishe nimjibu.
Tumia maiki. Sister, sijakataa, tunarudi.
turudi katika kitabu cha
Mimi sijakataa, lakini andiko. Alafu sister, nataka nikufunze kitu moja. Kwa Biblia kuna chapter na verse, si ni kweli? Unaona huyu ni Mkristo na yeye anajua Biblia inasema kila andiko, subiri kidogo, nakupa muda. Kila andiko lafaa kwa mafundisho, kila andiko, si kila maandiko, kila andiko. Sasa hapo kidogo sister, Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunafanya nini? Tunani?
Tunajidanganya.
Na kweli ya Mungu haimo.
Cha kwanza
Subiri kidogo, nakupa, lakini ukweli ya Mungu yuko ndani ya nani?
lazima kwanza uelewe nani alikuwa anaandika. Au hii waraka ilikuwa imeandikwa kwa watakatifu.
Yeah?
Watakatifu hawana dhambi. Na mimi kulingana na mimi, hii maandiko ikiandikwa hapa ilikuwa imeandikiwa watakatifu pia, na ilikuwa inaambiwa ukisema hauna dhambi ni kujidanganya. Kwa nini? Mungu alimuumba akaweka dhambi ndani yako, lakini pia alikupea solution ya kutoa hiyo dhambi ambaye ni mwana wake wa pekee.
Kesho mtaona chama mtamjua.
Vizuri sana. Kwa hivyo Yesu alibeba nini?
Dhambi zetu sisi zote, dhambi ya dunia.
Ah, sikiliza, mimi nauliza vizuri.
Wacha
Yesu ulibeba dhambi haukubeba? 8:21 Yohana conclusion.
saa 12:30
Nauliza Yesu tu. Alafu Titus hiyo mwana hasa nataka umuoneshe mahali imetaja Yesu. Twende.
Inasema
mimi najibu hata
Ehe.
basi akawaambia tena,
ya mama yote.
Ndio.
mimi naondoka, ninyi mtanitafuta,
Ehe. Sikiliza sister, Yesu anaambia wanafunzi wake, mimi Yesu mimi naondoka na nyinyi wanafunzi wangu mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Rudia tena. Safi.
Inasema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Niendako. Hebu mpe dada, naona anataka maiki.
Hata nikwambie, lazima uelewe maandiko.
Ndio. Mimi sijakataa.
Huwezi kuwa unasoma Korani na ufikirie maandiko inatuambia kitu moja.
Ndio.
This is a hidden mystery which was hidden in ages and ages. So ndio maana upate hiyo kutafsiriwa na maandiko, lazima kwanza ukuwe na Roho Mtakatifu ndani yako, na kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako hauwezi weza kuelewa maandiko.
Ndio. Vizuri. Ndio. Uko na Roho Mtakatifu.
Niko na Roho Mtakatifu ndani yangu, naelewa ya kwamba hapa ikiandikwa wale ambao watabaki na dhambi zao ni ambao watakosa kumwamini.
Kwa hivyo unaelewa nini? Kwa hivyo ukiamini Yesu una nini?
Hauna dhambi ndani yako,
Lakini Yesu anasema mtakufa katika
dhambi zenu. Usipomwamini utakufa katika dhambi zako.
hapo imeweka hebu tusomee, msogezee tusomee iseme hivyo. Ikisema venye unasema unanibatiza, msomee tu.
Tunarudi katika
So wacha asome, wacha asome tu. 8:21 sister.
hata kidogo baba,
Kwani umefunika? Alafu sister usikasirike.
twende katika kitabu cha 1 Corinthians 5:21.
Subiri kidogo dadangu, usikasirike. Kwanza niambie utakasirika. Usikasirike. Soma andiko na usikasirike.
1 Corinthians,
Alafu sister ukimaliza utaniambia nani amekwambia ushuke na Biblia inasema usishuke. Hiyo nakuja. Twende. Pia mimi sikuachi hivyo hivyo.
haya, 1 Corinthians 5:21.
Ndio. Na ingine umevaa longi na Biblia inakataza. Twende. Twende sister, soma andiko.
Time imeisha nani?
Soma sister.
2 Corinthians 5:21 inatuambia ya kuwa 5:21,
Ngapi? First Corinthians.
yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Ndio. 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 Sawa. Lakini andiko mimi ambayo nimetoa kwa Yesu
Lakini bado hili ni andiko ama si andiko?
ni andiko.
Ni andiko bado.
Sawa. Anayeripoti hapo ni nani dadangu?
Ni Mungu mwenyewe.
Hebu mwambie akusomea hapo juu.
Na bado tunaweza soma
Soma juu tu hapo, soma tu moja moja hapo kwa headline. Simple tu. Usije ukaenda hivyo sister, soma tu hapo. Soma tu. Hiyo ni Biblia. Soma tu. Soma hapo mahali anakuonesha.
Second Corinthians.
Nani ameandika?
Si Biblia iliandikwa na watu kupitia Roho Mtakatifu.
Mimi sikatai.
Na Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho kiko ndani ya Biblia kiliandikwa na Mungu mwenyewe kupitia Mungu.
Sawa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nani? Hebu tuulize Yesu kama Roho Mtakatifu ni Mungu. 3:28 Marko. Roho Mtakatifu sio Mungu sister. Ndio huyo hapo Yesu anamjua. Sikiliza, Roho Mtakatifu ndio alikuja kwa Mariamu, ametumwa na Mungu, anawezaje kuwa Mungu dada? Na Yesu si Mungu, na kutolea andiko Yesu anasema si Mungu. Twende pasta mwanangu kama charani.
3:28 Mariko inasema, amini nawaambia,
Ndio. Ndio. Sikiliza Yesu, amin nawaambia dadangu, dhambi zote.
dhambi zote watasamehewa wanadamu.
Kumbe sio Yesu abebe. Subiri, subiri.
Hebu ngoja simamia hapo. Dhambi zote zitasamehewa na nini?
Mwenyezi Mungu. Rudia tena.
Inasema amini nawaambia,
Ehe. Amin, ukisikia amin kweli kweli, nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu.
dhambi zote watasamehewa wanadamu.
Sikumalize kwanza. Ehe.
Watasamehewa wanadamu na kufuru zao
Ndio. Yaani na kukufuru, yani mfano wewe ni mlevi, umekufuru, unapinga Yesu. Ehe.
watakazo kufuru zote watasamehewa,
Ndio. Yaani tutasamehewa dhambi zote sister. Lakini
bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu, mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele.
ati ndio mpe. Kumbe kuna Roho Mtakatifu na Yesu anajua kuna roho nani?
Na sasa
Taratibu tu mami.
nikuulize, kukufuru Roho Mtakatifu ni kufanya nini?
Niulize. Kukufuru ni nini? Ni kuasi. Mfano, subiri, ndio nakujibu.
Na Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ni Mungu.
Subiri, subiri, subiri. Kuna Roho Mtakatifu ambaye ni malaika Jibril ambaye amepelekea Mariamu ujumbe ya kumzaa nani?
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Subiri. 1:26 Luka.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Tunauliza Biblia kama ni Mungu.
Na nikuulize, hebu nikuulize kwanza, kama Roho Mtakatifu si Mungu, angewezaje kukuja akae ndani yetu?
Sasa nitashika kweli mic mpaka time imeisha.
Ndio nakuambia hivi, ndio ila jibu.
Kwa kwanza, angewezaje kuja akae ndani yetu?
Mimi na Yesu nani mkweli?
Ali, time
Sawa.
Ako ndani yangu,
imeisha.
Mimi na Yesu nani mkweli?
ako ndani ya yule, ako ndani ya,
Kila mtu. Yesu anasema yeye akae ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Si ni kweli? Sasa tunauliza Yesu.
kwa sababu wote ni watatu na hawawezi kutenganishwa.
Unajua sister, mimi nikikuitisha hiyo andiko ya Mungu ni watatu una.
Gani?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, uko nayo?
Twende tusome katika Yohana 1:1.
Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo wote walikuwa wangapi?
Subiri, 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 pole pole.
Ehe.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa na nini? Sister, fungua tuone kama itabadilika.
Mupatie dakika 5 akitafuta.
Neno, nakupa maiki Hassan. Wewe Titus, umepata andiko? Yesu ni mwana wa Mungu kwa Korani. Kidogo kidogo, pastor sister.
Tulia.
Aha.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno ni nani?
Ndio. Kwa Mungu. Ndio. Ni Mungu.
Ni Kristo.
Hapo hapo usiongeze.
Neno ni Kristo.
Hapo hapo hapo.
Tulia.
Maliza hapo iseme Kristo.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Kwa hivyo
Kwa hivyo Kristo alikuwa nani?
hapo usiongeze, hapo usiongeze hapo.
Alikuwa Mungu.
Rudia tena hapo. Hapo hapo usiongeze. Wewe sister usiweke kitu yote. Biblia inasema ukiongeza utaongezewa mapigo. Usiongeze. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vikafanyika kwake. Hakuna mahali nataja Yesu hapo.
Huyo mwanzo, kwani nikuulize, neno ni nani?
Ehe. Eh. Aha.
Kulingana na wewe ni Muislamu, huwezi jua neno ni nini.
Kulingana na mimi. Ndio. Anajua.
Neno ni Kristo.
Nasubiri, neno si Kristo. Unafaa subiri, unafaa ufanye hivi sister.
Iko Bible.
Hizi mbingu ni nini?
Sasa tuende to make sure neno ni Mungu, ni Kristo.
Titus, hebu usikaribishe huyu mwinjilisti dakika moja hapo. Ah, kaa chini, hana kitu mpya. Wacha kusumbua sister basi mzee. Mimi nilikuwa nataka ukae chini nikupe ututolee. Wewe unamchanganya na huyu anajua hilo andiko hakuna huyu. Huyu amesoma hiyo Biblia karibu anaimaliza. Juu ya hilo andiko hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hakuna. Hakuna.
Iko nini wewe?
Toa unibatize. Kuja Titus huyu. Huyu na huyu Mkristo. Namwambia saizi nakupa hii simu mzee wangu, shika ukitoa hilo andiko. Kama si unafiki, toa andiko. Si ushike simu. Si utoe tusome, kwani hutaki tusome? Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe vipi? Sister, alafu harakisha, nataka uniambie nani amekwambia ushuke na Biblia inasema usishuke.
Ningekuwa na jibu
Pastor kidogo.
Yohana wa kwanza,
Ndio.
anataka mtu mmoja
First John 5,
Waraka wa Yohana wa kwanza 1.
nadhani
tuanze hapo moja.
Ehe.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo
kuna msabato.
Ndio.
amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampenda.
Ndio.
Unasema nini?
Mimi sina shida.
Kila mtu aaminie
Nani?
Wacha nijibu hiyo.
kwanza Kristo ni Mungu.
Ehe. Hapo hapo iseme hivyo, hebu rudia.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila na Mungu ni Mungu, amezaliwa na Mungu na ni Mungu.
Ehe. Subiri, subiri, amezaliwa na nani? Sio nani? Rudia. Lakini sio nani?
Haya, tuendelee.
Amezaliwa na nani?
Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Eh. Vizuri.
Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishikisha amri zake.
Eh. Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Ehe. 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 Vizuri.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washindao washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ehe. Subiri, Baba asio mwana sawa? Hakuna mwana sawa. Ehe. Kumbe Mungu na neno na la.
Unasikia? Na Roho.
Kumbe sio Mungu na Yesu na, lakini ni ya nini sisi unaenda hapo?
Lakini neno ni nani? Neno
Wewe sio neno.
ni Kristo.
Wewe sio neno.
Mimi neno ni Kristo.
1:17 Yakobo, 1:17 Yakobo. Kidogo kidogo.
Wacha tumalize.
Aha. Mimi nilikuwa nataka nikuoneshe wewe ni neno la Mungu kama Yesu, unakataa.
Haya.
Wewe ni neno, mimi ni neno, hao wote ni neno.
Wako watatu duniani, Roho na maji na damu, na
Eh? Eh. Ndio.
Shida ni
watatu hawa
Eh.
nini? Maandiko yote hayo.
hupatana katika habari moja.
Eh.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, wa Mungu ni mkuu zaidi.
Ndio. Eh. Haya, tulia sister na maiki, tulia kidogo maiki yako. Mpe kidogo rafiki yangu nakupa. Sister, sister, subiri kwanza.
Natulia.
Mimi nimekusikiliza, nisikilize kidogo. Mimi nimekuuliza hivi, unaamini Yesu ni Mungu si Mungu?
Na Kristo Ni Mungu 100 kwa 100.
Aya 20:17 Yohana. Aya 20:17, harakisha harakisha. 20:17. Chukua hiyo ingine imprimato, soma.
20
Nauliza Yesu, Yesu wewe ni Mungu au wewe sio Mungu? 20:17 Yohana.
Yohana 20:17 inasema
Ndio. Pastor, alafu sister umepaka Cutex, Biblia imekataa. Utaniambia twende. Ndio.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu
Ehe. Maana safi.
Time imeisha.
zangu
Ukawaambia
Time imeisha.
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu na ni Baba yenu,
ndio. Safi. Kumbe baba ya Yesu ndio baba yetu.
Baba yetu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Safi. Ati Yesu anaenda kwa nani? Naye hebu mpe sister. Kumbe Mungu wa Yesu sister ni Mungu we? Ah?
Ni Mungu wetu.
Kumbe Yesu sio?
Yesu ni Mungu.
Lakini ako na
Tusome katika kitabu cha Waebrania.
kidogo sister, kidogo tu, kidogo.
Bwana, mimi siulizi maswali.
Kidogo
Tunatafuta kwanza
Mimi
sawa,
tujue kama Kristo ni Mungu, si ndio?
nitaanza mada na nitamaliza.
sijakataa, subiri.
Wewe jana ulishika mic, huyu akashika.
Nikitoa andiko inasema hiyo tumetoa inasema Yesu si Mungu, na wewe ukatoa ingine inasema ni Mungu, hiyo imeingia nini?
Sasa siwezi kuja kufanyia watu kazi.
Imeingia.
Hiyo si fair.
Kontra.
Lakini wacha nikwambie,
Nauliza kontra.
Mimi nitaandaa mada
Mungu hajidanganyi.
Subiri kidogo, sijakataa.
Ukitaka vizuri usome Quran, Mungu wenu ajidanganya, lakini wetu hajidanganyi.
mtu anapanda tapanda dakika
Ndio nauliza Yesu anasema yeye sio nani?
Yeye ni Mungu
Yeye anasema sio nani? Hebu rudia,
mada dakika 15
100 kwa 100.
rudia.
15.
Wewe haina shida, rudia.
Ukitoa mada 15 utajibu,
Kiswahili tatizo.
Ndio.
mwingine anakuja dakika
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa
Ndio. Safi.
dakika 15 15.
maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu,
Hivyo ndio nilimwambia.
Safi.
lakini enenda kwa ndugu zangu
Yeye hataki, anaenda risali
Ukawaambia
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
moja na nusu.
ehe.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ako na Mungu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa ati Yesu ako na nani? Ehe. Ndio. Ndio. Hebu mpe sister. Sister, hilo andiko ni la kweli ni la uongo?
Ni la kweli.
Inasema Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu.
Sijakataa, lakini andiko inasema sio nani?
Lazima kwanza utafute pia maandiko
Hujakataa. Sasa
Haya, mpe kidogo, mpe
ya
umekubali Yesu, umekubali Yesu, hujakataa.
kidogo. Unajua sister, usikuje hapo ukabishana nguvu na Biblia. Uwezi sister. Hakuna andiko Yesu alisema yeye ni Mungu.
katika kitabu cha Waebrania Hebrews 1.
Hakuna. Subiri kidogo nakupa. Ngoja kidogo sister. Ngoja kidogo. Omar, mic ni yako. Subiri sister. Sister, nataka utoe andiko Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu. Ile ukipata mimi sina matatizo.
Hivyo tu.
Hiyo tu. Kwa sababu mimi nimeshakupa andiko Yesu anasema si Mungu. Na si moja ama mbili.
Ziko mingi
Yesu amekiri yeye si Mungu. Kumbe usimuulize swali hasa ni ya mlambe. Uliza swali rafiki yangu. Yeah?
Niulize swali.
Ehe, swali yote kuhusu dini.
Sina. Okay, mimi sina swali bali naungana kwa pamoja na dadangu.
Kidogo kidogo sister. Subiri mrefu. Subiri, chukua maiki rafiki yangu. Unataka kusema Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Subiri kidogo. Lakini tuna andiko tumesoma inasema Yesu ako na mzee wangu.
Samahani?
Nauliza, kuna andiko nimetoa kitabu cha Yohana 20:17 inasema Yesu anaenda kwa nani?
17. Kwa babake,
Naye ni baba wa Mungu wa naye ni Mungu.
baba yetu, Mungu wake, Mungu wetu,
Kwa hivyo Yesu ako na, kwa hivyo yeye sio
Mungu, Mungu. Ai, swali.
vizuri. Asante sana. Yaani si wewe. Subiri kwanza mzee amalize, tuwezi mkatiza hivyo.
Tulia, tulia, tulia.
Uliza swali moja akuja kulambe. Sikiliza kwanza, wacha huyu rafiki yangu akusalimie, akujifundishe ile andiko na usiruke. Karibu.
Wacha kidogo. Hebu nikuulize, wewe ukazaa
Dada, habari yako?
mtoto, atakuwa mnyama?
Hebu patiana kipaza sauti sasa.
Wewe ukazaa mtoto anakuwa mnyama? Kwa hivyo Mungu akizaa mwana wake pia yeye ni Mungu.
Dada,
tena, kutii ni kitu ya maana.
hebu mpatie kipaza sauti, mpatie kipaza. Habari dada wewe, habari.
Mzuri.
Amani ya Mungu iwe juu yako. Hiyo ndio salamu ya Yesu. Hata hujui
Sasa wewe si Mkristo, sasa Yesu tena anakuja aje kwako?
amani, hiyo ni salamu ya Mwenyezi Mungu ya watu wote.
Wewe si Mkristo.
Kwani yeye ni Wakristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwa Kiarabu ni assalamu alaikum, kwa Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Hiyo ndio salamu ya Mungu, sio gota wala Bwana asifiwe. Na bibi atalaaniwa. Ukisema Bwana asifiwe, bibi atafanyaje? Atasalimiaje? Dada, Shida ni gani? Tuko na dakika mbili.
Tunatafuta andiko la kusema kama Yesu ni Mungu, si ndio? Si ndio hilo andiko tunaangalia? Si ndio tunaangalia?
Naam, wewe ndio unaangalia ama vitabu vinasema?
Biblia inasema
Toa andiko.
katika Isaia 7:14.
Uko na andiko?
Eha,
Wacha isomwe. Sema andiko gani?
Andiko gani sister? Isaya 7:14.
Msomee.
Isaya 7:14.
Inasema Yesu ni Mungu. Wakati wa Isaya hata Yesu hayuko, hata Isaya hajui. Haya, tumsomee tu. Hebu mpatie asome.
akina Isaia wote walikuwa wanaongea about Christ who will come.
Dakika ni mbili, tuko na dakika mbili tafadhali. Wacha andiko isome.
Hebu nikuulize.
Wacha andiko isome. Sio andiko.
Tulia, tulia, tulia. Isaia wote walikuwa wanabii wa Mungu. Ni ukweli ama ni uongo? Na all of them prophesied about the coming of the Messiah who is Christ. So wote wakiandika walikuwa already na habari ya kwamba kutazaliwa mwana ambaye atatuokoa sisi wote.
Naam, msomee andiko yake tufunge muhadhara.
Inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Naam. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto mwanaume,
atazaa mtoto mwanaume,
nao atamuita jina lake
na atamwita jina lake Emmanuel.
Imanueli.
Mpe kipaza sauti.
Imanueli inamaanisha nini? Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Imanueli ni nani?
Naam, lakini si Yesu. Hiyo andiko, ngoja kwanza, tulia hapa, tulia hapo.
Ni nani?
Hiyo ni shangwe tu, lakini hakuna kitu hapo. Hapa hakuna Yesu. Hebu rudia andiko yake tena.
Asikize kwa makini.
Sikiza dada ameenda soko sasa, asikizi. Huwezi tumia vitu mbili wakati mmoja.
Inasema
Sasa ndio nakwambia huwezi tumia vitu mbili. Hebu patia ndugu yangu, akitafuta, wacha tumalizane na huyu. Ndugu yangu, vipi?
Bye.
Habari yako?
Salama.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Salamu alaikum, alaikum salam.
Hiyo ni nini sasa?
Okay, sawa. Enda moja kwa moja kwa swali.
Naam, uliza swali.
Nataka swali.
Swali moja tu, dakika zimeisha, tunataka kwenda kuabudu.
Okay, hilo kuna andiko ambalo mlikuwa mnasema, andiko ambalo tunatafuta ni lile linasema Yesu Kristo ni Mungu.
Uko na swali ama hauna?
Swali sina swali.
Uko nayo? Hauna swali?
Niko
Rudishe kipaza sauti.
tunataka kuthibitisha kwamba Kristo ni Mungu.
Nataka kurekebisha, rudisha kipaza sauti.
Biblia iko sina swali.
Hauna swali. Maoni si sahihi, tuwakuja kesho mapema.
Ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Hilo ndilo that's what we want to confirm.
Nisikize kwanza, nisikize kwanza. Hebu tulia kidogo.
Hilo ndilo tunataka kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni sawa.
Tulie kidogo. Tulia.
Ni sawa.
Kama hauna swali, rudisha kipaza sauti.
Huyu ni Mkristo mwenzangu, lazima ajibu swali.
Mwalimu, chukua kipaza sauti. Hatutaenda hivi. Hauna swali, huwezi kuunganisha vitu. Kama hauna swali, kuja kesho mapema. Si mwana wa Mungu. Nathibitisha Ngoja kwanza, tulia, tulia, tulia kidogo.
Natoa andiko
Tulia, Mungu, tulia, sijakuuliza swali, unakuja tu nang'ang'ania. Keti chini nitulie kwanza.
nathibitisha Yesu ni Mungu.
Akwenda. Mwalimu, chukua kipaza sauti. Titus, kama unasema jana alituambia anakuja kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu, wakati amekuja mapema akaingia kichakani.
Nithibitishe Yesu ni Mungu.
Anakuja baada ya saa 11:30 akasema, hebu rudisha kipaza sauti.
Nithibitishe kwamba nisithibitishe.
Mwalimu, usimpatie kipaza sauti tafadhali.
Nithibitishe Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Rudisha kipaza sauti. Si ulisimama ukasema hauna swali.
Nithibitishe Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Rudisha kesho hiyo, thibitisha kesho. Tulieni ndugu zangu. Mwalimu mbaye msomaji kipaza sauti. Msomaji, chukua kipaza sauti nisawazishe. Ali, Ustadhi Ali, mpatie kipaza sauti. Nisomee Qur'ani. Qur'ani Moja, Qurani 2:163.
Qurani.
Tumalizie na Qurani hapo twende kuswali.
Qurani ngapi?
293.
Qurani 293.
Suratu Bakara 193.
Suratul Baqara 193.
63.
Inasema
Tuambie Mungu wa Uislamu ni huyu. Sisi tunaamini hivi, na kama uko na tatuishi yote, kuja kesho uthibitishe. Kesho tumesema kesho, time hatuna, muda ni wa kuswali, tunaenda kuabudu. Hapa ni barabarani. Nisome.
inasema 193.
Naam, naam,
Inasema napiganeni nao mpaka kusiwe na mateso.
naam. 193,
90 293
sio 93, 63, 163.
60 63. Inasema na Mungu wenu,
Naam. Mungu wetu wa Uislamu, Mungu wetu wa Uislamu sisi tunaamini Mungu ni mmoja.
na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna anayestahili kuabudiwa
Hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye Mungu tu mmoja, ambaye Mwenyezi Mungu
ila yeye ambaye Mwenyezi ambaye amekuneemesha
yeye ndiye ametupatia neema hizi zote,
neema kubwa kubwa,
neema kubwa kubwa,
na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo,
na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na zote
na zote mneemeshaji ni yeye.
vitu zote zenye kuneemesha ni yeye tu peke yake. Sasa Titus, nakwambia kwa kesho utaki kesho ukuji. Mimi nataka ukuje kesho. Kesho ni Sabato, unatoroka. Saa hii time imeisha, hata kuna mandugu zetu wako na mambo yao hapa, wanataka kuanza saa hii, wanangojea sisi tufunge. Hebu mpatie kipaza sauti. Alisema hana swali tena anarudia.
Uliza swali. Anaogopa.
Sikusema sina swali.
Naam,
Mimi nilitaka kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Hapo ndo tuliachia.
Mungu Yesu
Yesu Kristo ni Mungu
wapi? Katika Qur'ani ama kwa Biblia?
katika Biblia. Mimi Mkristo.
Najua kwani Qur'ani ni sio wa Kristo.
Sasa nataka kuthibitisha kwa
Haya, thibitisha haraka haraka. Mpatie andiko asome. Andiko gani isome na mwalimu?
John 9 10 11,
Naam. Naam. Mpatie asome.
John chapter 14 9 and 11 12 13.
Naam. Soma Yohana 9:14 11 hadi 14.
Yohana ngapi? 14.
Yohana 9 amesema hivyo. Yohana 9:14.
Inasema ina watu wasikilize bana. Inasema Yesu akawaambia,
Naam. Yesu akawaambia,
mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote,
mimi nimekuwa na pamoja nanyi siku hizi zote,
wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi
Aliyoniona mimi Yesu mpatie kipaza sauti.
amemuona Baba.
Najua anataka hapo. Tuelezee. Thibitisha.
Yesu Kristo, kitu cha kwanza, jambo la kwanza, Mungu ni mmoja
Naam. Thibitisha kuhusu andiko hiyo, tuende kuswali.
na anafanya katika ministry tatu.
Hiyo andiko isemi hivyo.
Wacha nikuthibitishie. Muda ni wangu, hata nizungumze. Sasa katika unajua Biblia, wakati unasoma Biblia lazima uzingatie mada.
Naam. Naam.
Jambo ambalo alikuwa anazungumzia, Mungu ni mmoja anayefanya katika ministry tatu.
Naam.
Mungu Baba, Genesis to Malachi.
Tena Mungu ako na ministry.
Samahani.
Hiyo andiko imesema ministry kweli.
Wacha Mungu Baba, samahani.
Hebu rudia andiko. Tuko na msomaji, wacha asome.
Nipe muda wangu nijieleze. Nipe muda wangu nijieleze.
Unaenda nyuki, unaenda different na andiko.
Mungu Mwana, Nipe muda wangu nijieleze.
Siwezi, usipate mashabiki. Sema yenye ulitoa andiko ama hujatoa?
Nipe muda wangu nijieleze. Sawa. Nimetoa na naieleza.
Hebu fafanua hiyo andiko, sio uende nje ya andiko, ufafanue hiyo andiko.
Naeleza andiko. Si ndio nafafanua? Ndio ninafafanua. Aliyeona sasa Mungu aliyemuona Yesu.
Wewe tulia, wewe tulia, nisema tulia. Mhadhara ni mmoja, tafadhali tulia.
Si unipe muda wangu niongee basi.
Naambia mwenzako tulie, watu wasikize ukitufundisha.
Sawa.
Endelea.
Ni sawa sawa.
Hata mimi nimezima mic.
Sasa katika hilo andiko, ili upate kulielewa vizuri, lazima uelewe Mungu ni mmoja katika ministries tatu. Kutoka kitabu cha Genesis to Malachi ni God amefanya kama the Father. Kutoka Matthew to John amefanya kama the Son, the same God but under the Son. Kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka Revelation, sasa hapo Father ametulia, amemaliza, Mwana amemaliza kutimiza yale Father aliandika. Sasa ni Roho Mtakatifu anafanya pale. Kwa hivyo sio maoni,
Hiyo ni maoni yako, rudia andiko. Mpatie kipaza sauti.
sio maoni, sio maoni.
Patia tafadhali, chukua kipaza sauti.
Lazima tujifunze Biblia.
Chukua kipaza sauti. Tulieni kidogo tafadhali, mpatie kipaza sauti.
Ni nini?
Tumpatie kipaza sauti tafadhali, mpatie kipaza sauti. Hebu soma andiko yenye ametoa. Mimi siendi kwingine, hiyo andiko ni kufafanulia. Wewe umeenda nje ya andiko yenye umetoa.
Hawezi
Tafadhali.
soma maandiko with
Haya, naomba tafadhali dada, rudisha kipaza sauti. Rudisha kipaza sauti.